But I want to remind the Honorable Wetangula, you promised our people that one, you will finish all the roads in Bungoma. The road that comes Dorof, Sangalo, the one that passes at His Excellency's home, that comes to Musikoma. Is it complete? No, it is not. Does it have a budget? No. It has 56 million. 56, that's a high volume road, cannot do even 1 kilometer. So is it going to be completed? No, thank you. We have the road that Misikhu Brigadier. Is it complete? No. Does it have a budget? No. It has 87 million. Mr. Speaker, can 87 million complete it? No. Have you fulfilled your promise? No, you have not. There is a road that comes from Mateka, Bumula, Mianga, Sango, that goes like that. Is it complete? There is no contractor. There is no contractor on that road. Only 5 kilometers were done from the junction to Bumula market. Now, have you fulfilled your promise? No, thank you. There is Bisunu Sirisia, our chairman, Kuka Wasewaluke. That road is abandoned. Okay, Dan Wanyama is road to Bokoli is there. Yesterday we went to, first the other day we were in Shinyalu. I swear the worst road in the Republic of Kenya is in Shinyalu and another one in Navakholo. So have you fulfilled? No, you have not, Mr. Speaker, sir.
President William Samoei Ruto in shock, actually in heart attack, after Bungoma County members of parliament, elected members of parliament, led by MP Jack Wamboka, have ditched the Ford Kenya Party, which is being led by National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula, and also who is an ally to President William Samoei Ruto, saying he has been in power for more than 40 years, but he has never done anything to the Luhya nation. This comes amid the growing intensify and growing politically of Edwin Sifuna Watenya, who is the senator of Nairobi in Western Region, who is also a presidential candidate and also leading the Linda Mwananchi movement that has shaken the whole country, that has sent shockwaves to the government and also to the leaders from Western world government, led by Mzee Francis Atwoli, who has started shivering, and also Ambetsa Oparanya and other leaders from the Western region of Kenya. Let's listen to these leaders from Western, asa from Bungoma County, where there was dominance before of Moses Masika Wetangula. They have ditched his party and also they are supporting Edwin Sifuna.
Ilikuja. So msitukane Sifuna. Wewe Wetangula, usitukane Sifuna. Aki, wewe ukitaka tukana mimi, tukana majimbo vile umetutukana, ukisema tutaenda Uganda, tutafanya, tutukane. Lakini ukicheza na rais wa sita, president wa Kenya, tafadhali usitukane. Na wewe Musalia, you know we have avoided confrontation with Musalia because he's a good man generally. Ni ile tu yeye ni mtu wa cool kid. Hii mambo hawezani. Hiyo program ya jana Musalia angepiga hawezi. But Musalia is a good person. Hana roho ya kutu kama hii mtu wetu ya hapa iwe tangu. Ndio tunasema tafadhali wasitukane kijana wetu. MCA position Bungoma na Western yote iende kwa Linda Mwananchi. MCA. Wabunge, mtu asikudanganya hapa. Nimeona wengine wakikuwa cornered hapa, rafiki yangu MCA wa South Bukusu na mwingine wa Kimaeti. When they are cornered, watu waliokona tuliinject huko mambo ya Sifuna kidogo. Akaita mkutano, huyo anaitwa Jack Wambua. Na yule walikuwa wanaiba pesa budget huyo. Akasema sasa hapana, hata mimi niko na Sifuna. Hapana. Kama uko kwa Sifuna kuja Linda Mwananchi. Hiyo ukanjari Wetangula mfanyie huko. MCAs tunaomba watu wa Bungoma, mkitaka Sifuna akuwe na nguvu. Ruto anafika na wake kutoka Uasin Gishu, Sifuna anafika na wake kutoka Bungoma. Ruto akiweka Nandi, Sifuna anaweka Kakamega. Ruto akiweka Kericho, Sifuna anaweka Busia. Huyu akiweka Bomet, Huyu anaweka Trans Nzoia. Hiyo ndio mambo inaenda. Mtu asikudanganya ati hapa chini, atipigia huyu, ati bora mtu, hapana. Huyo mtu bora aingie kwa chama ya Linda Mwananchi. Ubunge ni hivyo hivyo. Tunaomba na saa hii wanapiga simu. Baada ya Kakamega, mimi na huyu Majimbo tumepata simu nyingi sana. Wanasema bwana, sisi tunakuja. Tunakuja hata hapa Bungoma, si tunakuja Webuye. Mngoje mtaona nani ataingia hapo. Webuye. Tunakuja Tongaren, Webuye, Sirisia, Bumula. Mungoje tuna kina nani wanakuja. So tuna encourage wakuje tujenge Sifuna.
Mwesh, you can also comment on the Homa Bay rally and as well as the ORPP issue.
Niliona mwenda wazimu mwingine anaitwa Kaluma. Unajua wakati Weta alitaka kung'oa mimi alitumia Kaluma. Kila mtu ako na uhuru wa kwenda mahali popote. The same way we are allowing William Ruto to do meetings hapa na yeye atoke hapa. Kaluma can come and do a meeting here. Constitutionally, we allow him. But to stand and say that you can't do a meeting in Homa Bay is primitivity. When people have run out of options, that's what they do. Sisi tumemkubali mtembee Kenya muuza ajenda yenu. Si mmeshindwa ya kulinda tumbo. You are unable to do that. Homa Bay tunakuja. Tunakuja. Now, you should understand that we are not the kind of people to threaten. Nyinyi kama mnaelewa historia mzuri, Kaluma, sisi sio watu wa kuthreateniwa. Tunakuja Homa Bay. Na hapo ndasimama na nikojoe hapo kwako Homa Bay. Tunakuja hapo, panga vile unapanga, lakini kuna viwango. Kuna viwango. Wewe kwa kiwango yako panga. Lakini sisi kwa kiwango yetu pia tunakuja. And we want to appreciate Caroli Omondi, Nyatieng, James, Bob Agri Orengo. Ile kazi wanafanya na Babu Owino wametushikilia sana kwa hiyo region. Kwanza hii maneno haikuwa rahisi. Lakini tunawashukuru. Wamefanya hata saa hii mnasikia hata Caroli yako huko. Babu Owino hako huko. Nyatieng Orengo hako huko. So tunakuja. Sifuna is allowed to move anywhere in the country just as Ruto is allowed. Kwa registrar of political parties, huyu jamaa registrar, now ukipata hiyo position it's up to you. Ujue utatoka kwa ofisi na jina gani. Kama unataka utoke kama Kivuitu ni sawa. Kama unataka kuacha kazi kama Chebukati ni sawa. We reserved these names long before. What these guys did, walienda wakachukua hiyo barua yetu tuliandika, Osotsi aliandika ku reserve majina. Wakatoa tu hiyo hapo juu Godfrey Osotsi, wakaweka hiyo watu yao. Na hata hiyo mtu anasema Linda is not a party, it's Liberty something. Those are just, they have cooked to abbreviate that thing into Linda. Linda Mwananchi ni chama yetu. And we have a party by the way. Hiyo ndio chama yetu Linda Mwananchi. Na tutabadilisha. Sasa registrar, kama ulifikiria ati tutaacha hiyo, sisi tumepitia mambo ngumu. Ngumu, tumetolewa kwa makamati, mimi, Dadi, kina Osotsi, hata Sifuna mwenyewe ametolewa, and we are going strong. We are coming for you. Prepare. And you see, we don't want to be tribal. Just because our Wasike is somewhere at Sifuna kama rais usiku ampigie kwa sababu ni mtu wa jamii yake amwambie usifanye hivyo, hatutaki kwenda hiyo direction. Wewe tunajua wewe ni mtu wa jamii ya Rais Ruto. Wewe registrar wewe. Wewe ni mtu ya jamii ya Rais Ruto. Hatutaki kwenda hapo. Wewe fanya vile katiba inakwambia. Hakuna reason yoyote ya kukataza Linda Mwananchi. And by the way, you are making it sweet for us.
That's what we want.
The more the controversy, the sweeter it becomes. Because ultimately, chama yetu ni Sifuna inaitwa Linda Mwananchi Movement. Hiyo ndio chama yetu. Na wale wote wa Bungoma na Western, anza kuingia hapo. Wacha tumalizane, mtaona tukifungua maofisi. Tuone kama hiyo watu wengine watajificha wapi. Edu, unajua Ikwekwe hawana mahali ya kujificha. Nilisikia wengine wanasema, oh, sisi pia tuko na chama hapo Western. Chama ni moja na ni Linda Mwananchi.
Mheshimiwa, labda unakaribisha mtazamo wa Waziri Oparanya kwamba anataka kushiriki kikao na Edwin Sifuna.
Oparanya ni mzee mimi napenda. Oparanya is a good man.
He's a very good man. I hosted him here, I think 3 weeks ago. Tulikaa naye hapa mpaka karibu saa 9 usiku. Na mnajua mimi ni kijana ya Oparanya. Last election tukiwa na ugumu sana, mimi Oparanya ndiye alinisaidia nikawa mbunge. Sasa ukiona vyaelea vinaundwa. Sasa hiyo acha tu ikae hivyo. Oparanya ni mzee wetu na mahali Sifuna ako Oparanya ako. Hiyo jua tu hivyo. Oparanya ni mzee wetu kabisa, huyo hata anytime na tutamlinda. Na tuko na viongozi wengi kama kina Savula nani? Unajua huyu Ruto ajui. Angejua tu Mungu angemfungulia. Hao watu wamekaa nao wale wanaruka, wale wanaenda kumruka. Ina mambo tu. Mungu angefungulia tu Ruto, angesimama. Angeita tu Edwin, amwambie bwana, wacha nianze kukufunza hapa State House iko hivi. Hapo ndio mahali wanaweka, hapo ndio safe, lakini sisi State House hatutaki container ya pesa. Because hatutumii pesa kwa campaign. Angemalizana na hii maneno.
Kuna swali iko?
Iko maneno ya Weta ulisahau.
Kwamba kumalira no ya. Mambo ya Mheshimiwa Speaker ambaye tena ni party leader wangu wa chama cha Ford Kenya. Nimesikia sana ukizunguka hapa na pale in the constituency kwamba unaleta candidates to run on this metal called Majimbo Kalasinga. Don't worry, my party leader, because I saw you the other day in Luucho. Hii mambo ya mimi kulinda mwananchi na kupiga no kwa finance bill, eti mimi sina heshima na wewe. Sijui umebecome finance bill because mimi kukataa hiyo mimi. Sasa acha kuleta candidates Kabuchai, kuja mwenyewe. Just come and face me.
Wananchi wa
Uliniambia kuna kifua ambayo itaungua kati yako na yangu juzi.
kule Kabuchai.
Najua unajua yenye imeungua. Sasa saa hii nasikia umezunguka na candidate wako wadogo wadogo. Please, don't spoil the career. Don't spoil the career of young men like my MCAs. Unajua unawatoa mahali wako, unawaleta hapa ni wachome ni wakarange, waanze kukosa chakula ya watoto wao waanze kulia. Moses Masika Wetang'ula, you are a millionaire.
Billionaire.
Stop spoiling careers of young boys. Come yourself. Allow that boy remain where he is to earn something small. I'm thinking you have other boys to be. I am not fearing you at all. And I have to tell clearly here, categorically clear, that mimi na wewe tuliwachana because we don't think along the same line. You, Moses, you are my good friend. As long as you are coming to tell the people of Bungoma to support Ruto, mimi hapa hakuna. Hata sisi Waluhya saa hii tuko tunatahirisha watoto. I have seen every child mwenye anakatwa anasema one term. Yes, while ako hapa kwa udongo amekatwa, lakini kidole ni one term. Those boys are speaking volumes. And this Majimbo Kalasinga nilitolewa mtoni na nimewekwa hiyo kitu hapa. Na nikaambiwa when you are going forward you don't turn back. I will not turn back. I'm with Edwin Sifuna. And Edwin Sifuna kwa debe. Muko na pesa mingi sana. I'm only scared. One thing, Moses, the Speaker of the National Assembly should stop attacking Uhuru Kenyatta. As if, because you are continuously saying that Uhuru Kenyatta is supposed to sit down in the house, he's funding us. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is not funding us. But if indeed Honorable Uhuru Kenyatta is funding a Luhya to become president, what kind of mediocre is in your mind to stop a person who is supporting your tribesman to become a president? And you have money.